Shinyanga amefariki dunia. Sasa ni taarifa ambayo inawahusisha The Survivors Gospel Choir, timu ambayo imekuwa na mapokezi makubwa sana kwa watu wengi, lakini tangu waachie Waharibie wimbo wao huu gospel singeli ya moto sana, wamekuwa kimya sana kwa muda mrefu. Nini kinachoendelea kutoka kwa The Survivors Gospel Choir? Basi moja kwa moja huyu hapa Wito Mwakilema ambaye ndo mwenyekiti wa The Survivors Gospel Choir anatujuza.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Wito Mwakilema, mwenyekiti wa The Survivors Gospel Choir. Tumekuwa tukipata maswali mengi kutoka kwa watu wengi kwamba mbona Survivors mpo kimya kwa sasa? Ni kweli kwa muda kidogo tumekuwa kimya toka tumeachilia wimbo wetu wa Waharibie. Hatukuweza kuachilia tena wimbo mwingine, lakini hii ni kwa sababu Mungu ametupa neema na kibali cha kuandaa jambo lingine kubwa zaidi. Kwa hiyo tumeona tutumie vizuri muda huu na nafasi hii ili kuliandaa hilo jambo kusudi kwamba lije kwa kishindo kikubwa. Kwa muda huu tuko kwenye maandalizi makubwa ya hilo jambo kubwa, na si muda mrefu tutaliweka wazi kwenu. Kwa ni kusihi tu mtazamaji wa Jehova TV, Jehova Jireh TV, endelea kufuatilia kipindi cha Church Breakfast na ndugu yetu Boniface Magupa. Nafikiri atakuja kukupa update ni kitu gani hicho ambacho tumekuandalia na kitakwenda kwendaje. Kwa hiyo ukimya wetu, hivyo ndivyo viashiria vyetu vya kwamba tumekaa kimya, lakini kuna jambo kubwa ambalo tunatamani kulifanya. Kwa hiyo endelea kufuatilia Church Breakfast, endelea kufuatilia vipindi mbalimbali ndani ya Jehova Jireh TV ili kuweza kujua The Survivors Gospel Choir tuna kitu gani kikubwa ambacho kinatufanya mpaka sasa tuwe kimya.
Okay, huyo ni Wito Mwakilema akitupa habari njema sana kutoka The Survivors Gospel Choir hapa ndani ya Church Breakfast, na kunalo jambo zuri kama alivyosema ambalo wanalipa nafasi sana na maandalizi yake. Ni jambo gani? Mambo atakuwaje? Tukae kwa kutulia tuweze kuwapokea The Survivors Gospel Choir.